Kalamu yetu leo imekuletea vitu sita ambavyo viliifanya Simba wakafeli katika msimu wa 2024-25, hususan katika michuano yote ambayo walipata nafasi ya kushiriki na wakafika kwenye hatua fulani na pengine sehemu nyingine hawakufika kwenye ile hatua ambayo walikuwa wanatarajiwa. Simba imekumbana na msimu mgumu wa 2024-25 na ilishindwa kutoa kombe lolote licha ya kuwa na matumaini makubwa kulingana na maeneo kadhaa ambayo waliipelekea kufeli katika msimu wa 2024-25. Na tunaweza tukasema namba moja ni kosa taji la ligi kuu katika msimu wa 2024-25. Kwa nini tunasema Simba kafeli katika eneo hili? Simba ilimaliza msimu wa ligi kuu Tanzania bara katika nafasi ya pili nyuma ya watani wao wa jadi Young Africans. Walipoteza ubingwa kwa tofauti ya alama chache, yani alama takribani 4 tu. Kwa Young Africans walikuwa na pointi 82 wakimaliza, na Simba walikuwa na alama 78. Kipigo cha bao 2-0 kutoka kwa Young Africans katika mechi ya mwisho wa msimu uliamua ubingwa ndicho ambacho kilipelekea Simba wao wakakosa ubingwa katika msimu wa 2024-25. Simba ilionyesha udhaifu wa kupoteza pointi muhimu katika mechi zilizotarajiwa ushindi, ikiwemo dhidi ya Fountain Gate na dhidi ya Azam FC ambao walikwenda sare, na Fountain Gate ambapo walikwenda sare. Namba 2 ni kutolewa kwenye shirikisho ama CRDB Federation Cup. Simba ilishindwa kufika fainali dhidi ya kombe la shirikisho baada ya kutolewa nusu fainali na Singida Black Stars kwa kufungwa magoli 3-1. Hili lilionyesha tatizo la udhibiti na uwezo wa timu kukabiliana na mechi za mtoano, hasa dhidi ya timu zenye morali na mbinu thabiti katika msimu huu. Naweza nikasema hivyo kwa sababu Singida iliwazidi Simba katika kila eneo kwenye mchezo huu, ndiyo maana wao wakafanikiwa kupata matokeo. Ukiangalia hata approaching game ya Simba ilikuwa ni zofu ile hali katika msimu huu kwenye upande wa hii michuano. Hiyo naweza nikasema ni namba 2. Namba 3 ni kufeli kwenye mashindano ya kimataifa CAF Confederation Cup. Ingawa walifanya vizuri na kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, sikatai kwamba ni mafanikio, lakini Simba walipoteza taji hilo kwa jumla ya mabao 3-1 dhidi ya RS Berkane ya Morocco. Walifungwa mabao 2-0 ugenini na kutoa sare ya goli 1-1 nyumbani. Katika fainali ni mafanikio makubwa, lakini kushindwa kutoa taji liliwaacha mashabiki na hisia ya kukosa taji. Hii pia inaonyesha changamoto ya kumaliza kazi katika hatua muhimu. Maana yake kwa nini nasema hivi? Simba walishindwa ku approach game ya kwanza the way ambavyo walikuwa wanacheza kwenye game ambayo walicheza kule Morocco. Walicheza Morocco lakini wakashindwa kupata matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri, matokeo ambayo wao walikuwa wanahitaji. Haya matokeo yanachangiwa na namna ambavyo wewe unacheza. Tuliona walikuwa zofi lali wakashindwa kutoa taji. Kutokushindwa kutoa taji ambalo umefika katika hatua ya finali, maana yake umefeli. Hiyo ni eneo la tatu ambalo Simba wamefeli. Eneo la nne ni matatizo ya kiufundi na kiakili dhidi ya wapinzani wakuu. Simba wamefeli katika matatizo ya kiufundi na kiakili dhidi ya wapinzani wakuu. Kwa nini nasema hivi? Simba walionyesha udhaifu mkubwa dhidi ya wapinzani wao wakubwa Young Africans. Walipoteza mechi zote mbili za ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Yanga msimu huu, na hii imekuwa tabia kwa misimu miwili mfululizo kupoteza mara kwa mara dhidi ya wapinzani wakuu. Si tu kugharimu pointi muhimu, bali pia kuathiri kisaikolojia ya wachezaji na mashabiki. Hii inaonyesha kuna masuala ya kiakili na kimbinu inayohitaji kuyashughulikia wanapocheza na timu zenye ushindani mkubwa. Maana yake kujiandaa kwa ajili ya kupata matokeo ndicho ambacho mimi nazungumzia hapa na ambacho nimekiandika kwa ajili ya Simba wao wenyewe kujua namna gani ambavyo wanaweza wakawin na wakapata game ili kurejesha ile morali ya mashabiki wao kwamba pindi ambapo wanacheza na wapinzani wao Young Africans, wao wanaweza kupata matokeo mazuri ambayo wao wanahitaji mbele ya kikosi cha Young Africans. Namba 5 ambacho mimi nimekiandika hapa ni kwamba udhaifu wa kikosi na udhibiti wa mechi.
Udhaifu wa kikosi cha Simba na udhibiti wa mechi. Kumekuwa na mijadala kuhusu kina na kikosi cha uwezo wa kocha Fadlu Davids kimesimamia mechi zenye presha. Baadhi ya usajili haukuleta matokeo yaliyotarajiwa na kulikuwa na madai ya uchovu wa wachezaji kutokana na ratiba ngumu na hasa mwishoni mwa msimu huu. Upungufu wa uwezo wa kufanya mabadiliko sahihi ya kimbinu wakati wa mechi muhimu pia ulionekana kuwa changamoto kwa wachezaji wengi ambao walikuwa wanapata nafasi ya kucheza. Hii pointi namba 5 ni pointi ambayo ukiangalia kwa kina zaidi unaweza ukasema kwamba yes, imeweza ikawa imeclick. Ndio maana Simba tumeona wamekuwa wakifanya thank you kwenye peji yao na baadhi ya wachezaji ambao hawakukliki katika msimu uliopita na waliokliki wamewapa thank you, sababu wanaamini hawa wachezaji sio tegemeo lao katika msimu unaofuata. Sasa namba 6 ambayo tunahitimisha nayo, kutokuwepo na uongozi imara uwanjani. Of course naweza nikasema hivyo, licha ya kuwa na wachezaji wenye uzoefu, ilionekana kama timu inakosa kiongozi imara uwanjani ambaye anaweza kuamsha hari na kuwaongezea wachezaji wengine katika nyakati ngumu. Kwa nini nasema hivi? Hii namba 6 lazima uangalie kwamba una mtu ambaye anaweza kumotivate wachezaji wengine kwamba tunapaswa kupambana, tumefungwa, licha ya kufungwa tunaweza tukawin, tunaweza tukawin, tunaweza tukawin. Tunawin vipi? Maana yake kila nafasi ambayo tunapata, kama wewe ni mshambuliaji unapaswa ufunge, kama ni umepata nafasi unapaswa utengeneze mwingine afunge. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema kiufupi, Simba walishindwa msimu wa 2024-25 kwa sababu ya mchanganyiko wa kutoweza kushinda mechi muhimu, udhaifu dhidi ya wapinzani wao wakubwa, masuala ya udhibiti wa kikosi na usimamizi wa benchi la ufundi. Walimaliza msimu bila taji lolote, jambo ambalo ni pigo kubwa kwa klabu na mashabiki wake wenye matarajio makubwa ambao umemalizika katika msimu 2024-25. Yapi sasa ambaye atakwenda kujiri katika msimu 2025-26? Haya ndio kusubiria kwamba Simba wao watakuwa wamejipanga katika eneo gani, hasa kwenye upande wa kupata matokeo mazuri.